Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Pastor.
Ah, uko mahali patakatifu, toa kofia weka kando. So, unaweza sema shida yako.
Pastor, haki niko na shida kubwa Pastor, haki naomba tu nisaidie Pastor. Nimeamka asubuhi kapata mkanga amekufa pata hata sijui nini imemuua Pastor.
Aya, bibi yako amekufa.
Amekufa Pastor.
Hey, twende tutengeneze mazishi ama.
Sana Pastor, mimi nilikuwa nataka unisaidie hadi kama ni pesa kidogo niende nianzishe mimi shughuli za matanga Pastor.
Wah, hapo itabidi nikupe pesa za sadaka ama unaonaje?
Hapo itakuwa sawa Pastor.
Dhani kama zitakusaidia, lakini hizi ni 10,000, nikipata zingine nitakupigia simu kuje.
Hadi hizo 10,000 sijui kama nitatosha, lakini zitasaidia Pastor.
Mungu akubariki.
Sawa Pastor.
Sawa sawa.
Kwani pasta nini mbaya?
Naona ghost ama binadamu.
Mimi ni ghost? Tulia, kaa chini.
Si bwana wako sasa amekuwa hapa akaniambia umekufa ama si wewe?
Yeye ukuwa hivyo.
Wewe ni bwana bibi ya Benja. Na amekuwa hapa akaniomba msaada nikampea 10,000 pesa za matanga tumekufa.
Yeah.
Kwani sasa fanya hivi, kaa hapo kando nipigie simu akuje.
Sawa.
Sasa acha nimpigie tu simu saa hii.
Sawa. Okay.
Ah, yes Benja. Kama hujafika mbali, fika kwa ofisi yangu haraka haraka, sawa sawa. Ah, saa hii, fika tu saa hii.
Pastor, umepata zingine ama?
Ah, umefika?
Umefika Pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana Pastor.
Sasa najua nilikuwa nasoma hii Biblia nikaona ni kama ulikuwa unanidanganya ama aje.
Pastor, kudanganya tena.
Hebu tuongee kama umeshika Biblia kwanza. Unajua hapa ni mahali pakata.
Pastor, mimi naweza kudanganya kweli Pastor?
Tulia, tulia. Unaweza niambia venye bibi yako amekufa?
Pastor, mimi nimeamka tu asubuhi nikapata mtu amekufa na nilijaribu kumwamsha hadi nikapata mtu apumue.
Na mbona naona ni kama unanidanganya?
Ah, Pastor, mimi siwezi kudanganya.
Uko sure?
Kwa sure Pastor.